Mpaka njaa inauma. Yaani sijui umelia, sijui vipi.
Umeweka pilipili?
Umeagiza sambusa. Ha? Njaa.
Mimi nimekwambia mimi sihitaji kuongea. Otherwise labda una lako jingine jambo. Mimi sijisikii kuongea leo kabisa.
Ujisikii kuongea kwa sababu ya matokeo ama kuna kitu kingine?
Yeah, kwa sababu ya matokeo totally disappointed. Ni matokeo ambayo wengi hatukuyategemea. Sasa unapo kuwa disappointed kidogo hata kichwa kinakuwa kiko sawa. Siko free kuongea, ndio ile unajikuta unatukana mchezaji, unamtukana mtu ambaye hata hana hatia.
Pole Kevo, mimi naamini tunaweza tukapata kidogo ambacho umekishuhudia kwenye mchezo wa leo, kwa sababu ndio timu yako na matokeo kama haya sio kwa mara ya kwanza unashuhudia kwenye timu yenu. Kidogo labda wapate kutazama, watazamaji wa M15 TV wajue kitu ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo, kwa sababu mlitarajia matokeo ya ushindi, lakini imekuwa sio kama ambavyo mlikuwa mmetegemea.
Football ina matokeo ya kudisappoint sana. Football ijaanza kuumiza leo. Nature yake ni kuumiza. Unapokuja uwanjani, sawa, unakuja kama shabiki kutaka kuona timu yako inaenda sehemu fulani. Inaposhindwa lazima automatically tu unaumia, umelipa kiingilio, umekuja uwanjani. Lakini ndio mpira, Yanga hajaanza kutolewa leo kwenye mashindano. Ndio maana timu zinakuaga makundi kwenye makundi 16 zinaenda robo finali ya timu 8. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwenye mpira. Tumeumizwa lakini tutarudi kujipanga. Kuanguka, kuendelea kukaa chini na kulia, that's a mistake. Lakini kama utaanguka utaenda kujipangusa, utaendelea na safari. Yanga bado tuna mashindano mengi. Unatoka unamtukana kocha, unatoka unamtukana mchezaji. Dirisha lishafungwa, okay fine. Umeshatukana wachezaji, umeshamtukana si kiongozi fulani, umemtukana kocha Ramovic. Ni hao hao ambao unategemea tena wakatetee taji lako la ligi kuu ya NBC kwenye ligi, wacheze FA. Na ndio hao hao ambao unategemea msimu ujao wawe starting point kwenye mashindano haya haya. Kwa hiyo nadhani wachezaji wanakosea, na ndio maana kocha yuko ili warekebishe, na ndio maana kuna madirisha ya usajili. Kwa hiyo si wakati sahihi wa kuanza kutukana wachezaji. As long as tujafungwa, tumeondoka uwanjani kwa draw ambayo imemfaidisha Mwarabu. Tunarudi kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja kwenye ligi ya mabingwa na baadhi ya mashindano ambayo tumebakia hapa ndani kwenye ligi kuu ya NBC na kwenye kombe la FA.
Wengi wamesema kwamba wameiona ile Yanga ambayo ndio ilikuwa inaanza kabisa mashindano haya, sio Yanga ambayo ilikuwa imefikia katikati na kufufua matumaini kwamba mnaweza mkafuzu kwenye hatua ya robo finali. Nazungumzia performance Kevo, umeionaje kwa wachezaji wenu?
Performance sio kubwa kiasi hicho wala sio ndogo pia, ya chini kabisa. Kwa hiyo nimeridhishwa na performance lakini sijafurahishwa na matokeo. Kwa hiyo yani ni bridge mbili ambazo ni ngumu kuzielezea, kuridhishwa na matokeo na performance pia. Kwa hiyo ni two entities ambazo nashindwa kuzicompare kwa kweli, kwa sababu wanasemaga ukiwa na hasira na ukiwa na pressure usiongee sana. Kwa hiyo nashindwa kukupa exactly jibu, lakini ndo hivyo, yani expectations zimekuwa tofauti, kwa hiyo lazima tu automatically kichwani kutakuwa kuna hiyo.
Kuna kitu pengine labda umeng'amua kwamba labda kimechangia nyie kupoteza?
Ya mpinzani amefanikiwa kucheza na mwamuzi na huu uwanja sio sisi tunachezewa ndugu yangu. Huu uwanja haiwezekani tunacheza kama tuko ugenini wakati tuko nyumbani kwetu. Kwa hiyo ikimpendeza viongozi wa Yanga na kina Engineer Hersi namaanisha watafute tu venue nyingine ya kwenda kucheza, lakini kwa hii ya leo imeisha, tukana ufanye nini, lakini Yanga tumeumizwa kama timu, mashabiki kwa pamoja, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, tunaenda kuangalia mashindano yaliyobakia na kwa ajili ya msimu unaokuja, kwa sababu kutukana sio suluhisho. Ukitukana sio kwamba ndo implications zitatokea. Nenda 1 2 3, chambua tuone kweli hapa kweli unamkosoa kocha, kuna mantiki, lakini kuja tu kwenye mic na kuanza kutukana viongozi utakuwa hujui football.
Mmechezewa, yani kuna namna uwanja unachezewa.
Ya, haiwezekani sisi tunacheza kama tuko ugenini ndugu yangu. Kwa hiyo elewa tu tunachezewa na tutajipanga kisawasawa kwenye mechi zinazokuja. Haiwezekani Mwarabu sawa ameshafanikiwa kumcheza na mwamuzi, lakini kuna moment ambazo unajua hapa Aziz Ki kuachi, lakini unaona zinakuwa vile. Kuna moment ambazo unajua Musonda kuachi inakuwa vile. Kuna moment ambazo unajua hapa Kibwana anafanya hivi siku zote, lakini hafanyi. Nadhani mechi ilichezwa na watu wengi, kwa hiyo hata kupata tu hiyo draw imekuwa tu sawa tumeondoka kwenye mashindano, lakini imekuwa sio fedha kubwa kama tungefungwa.
Mmelijua hilo, mmekubali.
Kuna mchomo Diarra aliyokuwa ilikuwa ni Almanusura. Kwa hiyo tumefungwa na mengi na tumeyachukua kama mwalimu kuelekea kwenye mashindano yanayokuja.
Neno lolote ambalo unaweza ukawaambia wanayanga ambao walipata nafasi ya kujitokeza kuja hapa kwa ajili ya kushangilia timu, lakini wamerudi kwenye, yani wachezaji wamewa disappoint, mmeondolewa kwenye mashindano, lakini wengine walishindwa kabisa kaamua kukaa nyumbani hata isiwe full house kama ambavyo mlikuwa mnategemea.
Kukata tamaa ni dhambi kubwa kabisa. Kwa hiyo Yanga kutolewa ligi ya mabingwa kwamba wewe ndio usishabikie tena Yanga, ndio usije tena uwanjani, utakuwa tu hujui football.
Timu yote duniani inaondoshwa kwenye mashindano kikatili. Kwa hiyo kukata tamaa mapema kiasi hichi, hata mzunguko wa pili hujaanza, ilo kombe la FA hata zijaanza kuchezwa mechi huko klabu bingwa wenyewe bado tulikuwa katika hatua ya makundi, utakuwa tu ni mshamba ambao hujui football. Kukata tamaa ni dhambi, na shabiki yote tu wa Yanga anayejielewa hawezi kukata tamaa kwa sababu eti timu imeondoshwa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Shukrani sana.
Shukrani sana.